Mimi nasema hivi, twendeni tufike tu. Sikiliza, tukishamaliza leo muda umeenda.
Mwenyekiti, hebu tumie uamuzi hapa, tutoke tukafanye kazi.
Huu muda umeshaisha.
Maandishi ya nini hapa watu watakiwa ihifadhiwe.
Mimi nitakuja kukufuata tu mwenyekiti. Mimi nitakuja kukutafuta mwenyekiti.
Na mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni eneo la njia panda ya Himo iliyopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Eneo hili ambapo tumefika hivi sasa ni kutokana tu na mgogoro ambao umeibuka hapa katika eneo hili ambapo kumetokea mvutano mkubwa ambao unahusisha marehemu ambaye alikuwa akiishi na mzee Ali Tarimo ambaye alikuwa akiishi kama mke, lakini ambaye upande wa familia wa mke wakiwa hawatambui hasa kuhusiana na ndoa hiyo. Lakini baada ya kufariki kwa Zainab ama Yasinta ambaye alikuwa akiishi na baba huyu, inaelezwa kwamba ndugu ama watoto wa mzazi ama mzee Tarimo walikataa azikwe hapa nyumbani na badala yake akazikwe katika makaburi ya manispaa, jambo ambalo limezua taharuki na mvutano mkubwa, na mpaka sasa wanatafuta suluhisho la kwamba marehemu azikwe nyumbani, huku upande wa Yasinta wakiwa wanataka kwamba mwili uhifadhiwe hapa nyumbani, lakini upande wa watoto wa baba kwa maana ya kwamba Ali Tarimo wao wakiwa wanataka kwamba marehemu akazikwe katika makaburi ya manispaa. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia na tusikilize hasa kile ambacho upande wa Yasinta wao wanachotaka, lakini pia upande wa familia wao wana hoja zipi.
Sasa hatua tano za kumzika dada yangu wanakataa. Sasa watu hao wana ubinadamu kweli jamani? Sio haki zetu, haki za dada yetu ambaye ni mimi, ni kaka yake na pia ni baba yake.
Sasa kaburi lile kaburi limeshachimbwa pale na wanasema mwenyekiti,
Lile alituhusu watajua nalo wao.
wanasema warudisha mwili mochwari, labda pengine ninyi mmeridhia kwamba sasa mwili urudishwe.
Sisi ndio tumesema hayo, mwili urudi mochwari. Mwili urudi wapi? Ili haki za mama yetu, dada yetu, mtoto wetu zipatikane. Yaani ndio yuko familia hiyo hiyo tu, hajaenda familia nyingine.
Eh.
Huyu baba sasa ndio anampeleka kwenye Uislamu, wakati huyo mama hajaishi Uislamu.
Okay.
Leo nimesikia wamefunga na ndoa. Wanafunga ndoa hata kaka mtu hajui, baba mtu hajui, nani hajui. Labda yeye akawaeleza alifunga ndoa lini, na kama aliifunga Uislamu haushirikishi familia.
Kwa hiyo mlikuwa mmekuja kuzika leo.
Ndio manake.
Lakini nini ambacho kimewazuia sasa msizike?
Nini kilichozuia? Asante sana. Kilichozuia sasa ni mtafaruku. Huyu baba ana watoto wake. Sawa? Huyu mama kaishi naye miaka 37. Huyu mama naye ana watoto wake. Watoto wake ni mmoja tu, sio wawili. Ila amebarikiwa kupata wajukuu na vitukuu pia. Jasho la huyo mama miaka 37, watoto na vitukuu watalifaidikaje? Huoni kwamba jasho lake linaenda? Watoto na vitukuu hawapati jasho la mama, la bibi yao wala mama yao. Sasa mimi babu nikiwepo wajukuu kesho wakajaniuliza, babu kweli hukutenda haki, kwa nini hukuangalia haki za mama yetu au bibi yetu? Huoni mimi nitalaumiwa hata kwa Mwenyezi Mungu? Hilo tu. Kwa maana mzee tukamwelekeza, hebu amua kama mkuzika kule kwa makaburi ya serikali, sisi hatuko tayari. Tutaenda kumzika kwetu Rombo, lakini utupatie haki za miaka 37.
Na ameishi naye hakutoa mahari?
Hakutoa chochote yeye. Hata kujitambulisha, hata hapa hatupajui. Nimefanya kuletwa, nimezuiliwa kule barabarani, nikaongozwa mpaka nikafika hapo. Ndio maana tukapaki gari hapa, tukaenda huko, bado tukapotea, tukaenda tena huko ndani.
Naitwa Sara Nko, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Meresini B. Nikiwa kwenye mihangaiko yangu ya shughuli za kiserikali, nikapigiwa simu, jamaa wa Rombo wamefika, hakuna amani. Na mimi nilikuwa na kikao na watu wa ulinzi na usalama, nilimshirikisha mtendaji, tulitoka nje pia tukamshirikisha OCS, tukamweleza hali halisi, akanipa maelekezo nije hapa, kama hakuna muafaka mwili huu urudishwe mochwari mpaka muafaka upatikane, ndipo marehemu atakapozikwa. Na nilipofika hapa naamini nimesikiliza mazungumzo kwa muda kama wa dakika 15, nikaona bado amani hakuna, basi nikasimama kama kiongozi nikatoa maelekezo niliyotoa, mwili ule hautazikwa mpaka tupate muafaka. Na baadaye nilishirikisha familia zote mbili, nilianza na ile ya upande wa marehemu, labda wao wanahitaji nini, wakaniambia angalau kwa miaka mama aliyoishi na baba hapa hakuna fidia yoyote, hamna chochote alishawahi kupeleka kwao, angalau watoe hata hatua 5 leo na kesho Hata mtoto wake akija ajue kaburi la mamake ni hapa. Lakini nikarudi familia ya Tarimo, familia ya Tarimo wakasema hawapo tayari. Sasa mimi basi nikasema kama wapo tayari basi kufanyikane utaratibu mwili ule uweze kurudishwa mochwari.
Sababu ya wao wanavyotaja kwamba hawana eneo au hawataki.
Eneo lipo na baba anasema ana eneo tofauti na la hapa nje. Ana eneo lingine liko ng'ambo ya mto Matala. Sasa tunapojaribu kumwambia baba, kwa sababu hata ukatoa hatua 10, wale ndugu wameshasema wako tayari kwenda kuchimba kaburi pale. Lile la kule kwenye mambo ya serikali tuachane nayo. Watoto sasa, watoto ndio wanasema hatukubaliani na hilo. Sasa watoto wa huyu ndio wanasema sisi hatukubali huyu mama azikwe hapa.
Tulikaa kikao cha familia tukiwa kama familia. Mwajibu aliotuambia wa familia upande wa pili kwamba wao watamzika eneo lao la familia, si makaburini. Lakini tulivyokuja huku tukakuta protocol zimebadilika kutokana na sababu zao za kifamilia. Tukawauliza sasa, anyway protocol zimebadilika na wewe hauna mtoto na huyu mama, na huyu mama amezaa na mume mwingine, kuna haki zake za kimsingi na kikatiba ambazo umemuona miaka 37. Miaka 37 familia hatuna taarifa kwamba wewe ni mume wake. Alikuwa anakuchumia, amekulelea watoto na wajukuu, amekuchumia mambo mengi sana. Sasa obvious kama unataka kumzika makaburini, basi hebu tupe haki za shangazi yetu kikatiba kwamba amekutumikia miaka 37. Basi walichokujibu wakasema yeye aliongea na baba yake kipindi hicho wakiwa wawili, hakushirikisha familia, kwa hiyo hawezi kutoa haki yoyote ya shangazi yetu. Tukamwambia hilo ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu taifa letu linaendeshwa kwa kanuni, taratibu na sheria. Basi ndio hiyo ndio changamoto iliyotokea katika msiba huu, kwamba changamoto tu ni maslahi ya marehemu. At least marehemu amekaa na miaka 37 na katiba yetu inatuweka wazi siku 90 tu kwamba apate haki zake za kikatiba wakati anavokaa nawe kama mke wako. Mzee amefunga mahali akatuambia paka nimefunga naye ndoa ya Kiislamu, sikushirikisha familia. Basi tukampa heshima ni mume wake, lakini haki za shangazi yetu kikatiba ni zipi? Miaka 37 unaenda kumpeleka manispaa, huja kaa na familia utupe mrejesho kwamba nampeleka manispaa. Mmekuja nyumbani mkatuambia tunamzika kwenye familia, leo mnatuambia mnampeleka manispaa, haki zake ni yupi?
Mimi kwa majina yangu naitwa Sylvester Amani Minja. Mimi nimeolewa hapa maeneo ya Meresini, nimemkuta huyu bibi. Nimemkuta huyu bibi. Na huyu bibi tumekaa naye kwa vizuri sana. Ila sisi hata tulikuwa tunakuja hapa, tulikuwa tunajua ni sehemu ya huyu bibi. Na huyu bibi alikuwa anasema kweli hajazaa na huyu babu, lakini ana watoto wake wengine. Lakini sasa sisi hata sisi tumeshangaa baada tunakuja kuzika hapa, tunaambiwa ni makaburini. Kweli kwa heshima ya yule bibi kwa miaka aliyoishi na huyu babu, si vizuri kazikwe makaburini.